Okay guys, katika video ya siku ya leo nitaonyesha mazoezi aina ya squat. Tutafanya squat mbalimbali, zitakuwepo 5. Ni mazoezi ambayo yana focus zaidi misuli ya kwenye miguu. Sumo squat. Tutahesabu mpaka 20. Unaweza ukahesabu zaidi ya hapo kama ni mzoefu kidogo kwenye mazoezi. Pia kila zoezi hakikisha unahesabu 20 mara 3. Zoezi linalofuatia ni in and out squat. Zoezi hili vile vile utahesabu mpaka 20. Ukiingiza mguu ndani unahesabu 1. Ukiingiza mguu ndani tena unahesabu 2. Kwa hiyo kila upande utahesabu mpaka 10, upande mwingine pia 10, jumla 20. Na hakikisha unahesabu 20 mara 3 ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Squat with a kick. Hapa utafanya squat kama kawaida, kama zoezi letu la kwanza lilivyokuwa, lakini unaposimama unarusha teke, kick. Na hakikisha unatumia nguvu zaidi unapokuwa unarusha teke. Kila upande utarusha mateke mara 10 10. Zoezi la nne ni jumping squat. Hili pia ni zoezi ambalo unaweza ukalijumuisha katika mazoezi yako mengine ya cardio. Ni zoezi ambalo linahusisha mwili mzima, yaani nikiwa namaanisha miguu, tumbo, mikono. Jitahidi uruke juu zaidi kadiri unavyoweza. Hesabu mpaka 20, rudia 20 mara 3 ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi.
Zoezi la mwisho ni squat hold.
Guys, kaa katika pozi hili kwa sekunde 30, sekunde 45, dakika 1 hadi dakika 2 kulingana na uzoefu wako katika mazoezi. Mazoezi ya siku ya leo yamekuwa si ya kufuatisha. Angalia tu namna ya kufanya zoezi na uweze ukafanya wewe kama wewe. Kama kuna mazoezi mengine unahitaji nitengeneze kwa ajili yako, andika sehemu ya comment. Kwa mahitaji ya program kamili za kupunguza uzito, nitafute. Nitakutengenezea mpangilio wa chakula kuanzia asubuhi hadi jioni kulingana na uzito wako, urefu wako na aina ya mwili wako kwa gharama ndogo tu. Kwa hiyo nitafute kupitia hizi namba WhatsApp, nitakupatia maelekezo kamili. Mazoezi haya unaweza ukayafanya chumbani, sebuleni, ofisini, kiwanjani, sehemu yoyote. Kwa hiyo enjoy.